Arrows kipimo kizuri na Simba.
Na Simba akafungwa na APR, Yanga akishinda na Red Arrows.
Kwanza lazima tuiseme kweli. Simba atakiwa kufungwa mechi yoyote kati ya hizi mbili za awali. Inaweza kaleta hali ya mchafukoge.
No.
Yani yale yote ya Mangungu atakumbuka moja watendea haki. Naongea hapa, naongea. Kabisa naongea. Simba wakifungwa, tunasema kilichopo. Wakifungwa kesho, wakafungwa na Yanga, atakumbuka Mangungu mmoja watendea haki, kila mtu akalaumiwa.
Tarehe 8. Yaani sasa hivi mzee wangu chairman amepumzika, anaanza kutafutwa.
Kwa maana Kibu atalaumiwa upya.
Kibu wewe.
Hii hoja ya timu sijui ndio tumeitengeneza mpya. Hii wanajua Patrick Rweyemamu, mkurugenzi wa ufundi, sio shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba anataka kuona timu inashinda. Na ndicho kilicho. Na kesho washinde dhidi ya Yanga washinde. Sasa pale nguvu itarudi. Na hata timu yao hawajajiandaa kujiandaa kufungwa. Wamejiandaa kushinda. Ndio maana nikasema hizi mechi zitakuwa ngumu kwa sababu utayari wake kurejesha imani ya mashabiki. Mtu aliyepigwa huwezi kumwambia
Sawa, unacheza Red Arrows na Yanga huko. Unautazama.
Red Arrows na Yanga naitazama ni mechi nyingine nzuri kwa sababu siwatazama Red Arrows kama timu ndogo. Ni timu ambayo inachipukia kwa kasi sana pale Zambia. Timu ambayo imejaribu kuondoa vigogo na majina yaliyozoeleka. Nafikiri Masai utakuwa shahidi. Zambia ziko timu majina ya Zesco, unataja nani, sio Kana Red Devil, lakini hawa wamepenya katikati, fanya mageuzi makubwa Red Arrows pale Zambia.
Zesco.
Kwa hivyo wanatazama ni moja ya kipimo kizuri, ina timu ambayo ina watu ambao wamechangamka, wanatoa testi nzuri ya soka la kusini mwa jangwa la Sahara. Ndio ukanda wetu huo huo ambao tunacheza. Kwa hivyo naona kwa Yanga pia ni kipimo kizuri. Pengine shida ni ile jina la ukubwa wa klabu ya Yanga, michuano iliyotoka.
Yanga iliyotoka.
Unajua kuna wakati mzetu hizi tunaanza kudhani sisi friend match unacheza na Ahly, friend match na Mamelodi, kwa sababu tumeanza kuwakaribia wale wenzetu kwa ukaribu. Unacheza robo final klabu bingwa, huwezi kukuta Red Arrows yuko kule. Huwezi kukuta timu nyingi za ukanda wetu zaidi ya Simba South Africa na sisi wa Tanzania sasa hivi. Kwa kuleta timu yoyote ya madaraja ya kati, ndio maana hata leo Apele bingwa wa Rwanda anacheza klabu bingwa, bado tunaona kama huyu sio kipimo sahihi kwa Simba. Lakini tunasahau kwamba Apele yuko klabu bingwa, Simba anacheza shirikisho.
Yuko shirikisho.
Shida ni kwamba vilabu vyetu vimetoka kwenye trending kubwa sana. Kwa hivyo kwa Yanga, kama tukirudi kwenye swali lako, naona wamepata timu sahihi ya kipimo.
Mechi tatu muhimu nchini Afrika Kusini dhidi ya Augsburg, dhidi ya TS Galaxy na dhidi ya Kaizer, mchezo unaofuata dhidi ya Red Arrows. Watu wakipima zile timu zilizonazo Yanga tatu zile na kuelekea kwenye siku ya kilele cha mwananchi, watu wanasema hii yani ni nini sasa hii?
Of course wamepata mazoezi mazuri sana Afrika Kusini, mazoezi mazuri sana dhidi ya Augsburg, intensity ilikuwa juu. TS Galaxy wakafanya show off ya kikosi Yanga, wakaanza kikosi cha kwanza ambacho kilianza, wakaja na kikosi kingine mechi dhidi ya Kaizer Chiefs na the same hivyo hivyo, wakapata ushindi mkubwa mabao 4 na userious ukaongezeka, kuonekana sasa kama wanakaribia kumaliza likizo. Sasa mchezo dhidi ya Red Arrows ni mchezo ambao kwanza daraja lake Yanga wameshaevuka, wako ahead sana kwa takwimu ambazo ukirejea shirikisho la kimataifa la historia na takwimu linaitwa International Football Federation of History and Statistics. Kwa timu za Afrika Yanga iko nafasi ya 4, alafu Simba iko nafasi ya 19, Red Arrows iko huko, umeelewa?
Se huko naitafuta huko.
Kwa hiyo tayari ni gap. Sasa hilo gap linaonekana kabisa hata kwenye fixture yenyewe kwamba Red Arrows licha kuwa mabingwa Zambia, mabingwa wa Absa, mabingwa wa Dapot CECAFA Cup, lakini wanapofika mbele ya Yanga wao ni underdogs. Na kwa kusadiki kinachosema kocha wa Red Arrows anaitwa Chisi Mbewe ambaye msimu uliopita alikuwa coach wa timu ya taifa ya Zambia under 20, hivi sasa anainoa Red Arrows, mabingwa hawa wa Zambia.
Mbele.
Amesema hii mechi dhidi ya Yanga anaitumia yeye kama kipimo cha kujua wapi wana shida ili wakarekebishe kabla msimu kuanza.
Bwana, Yanga ni MRI scan inapima hiyo kipimo.
Unajua tafsiri yake? Kwa hiyo tafsiri yake Yanga ni kipimo.
Naye ana kazi maalum na mechi.
Ni kazi maalum.
Kwa hiyo
Wale wampima Nabi, wakawapima kina TS Galaxy, wakaja kumpima sasa Red Arrows.
yeye amesema kabisa ameiona Yanga Afrika Kusini.
Na nakumbuka dabi moja Yanga ashafungwa na timu ya Zambia. Ilikuwa kama siku Mwananchi, kama nakumbuka. Kwa nani wale walifungwa na timu ya Zambia? Kwa Simba.
Zanaco wale.
Zanaco wale.
Zana.
Ilikuwa ni Yanga walimpiga.
Yeah.
Kelvin Kapumbu ilikuwa.
Mungu alifunga nani Makambo
Makambo alisawazisha.
Sawazisha.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa Zanaco kama sio Zesco.
Zanaco kama si
Zanaco.
Zanaco.
Zesco Zanaco.
Okay, kwa hiyo Chisi Mbewe kocha wa Red Arrows, yeye mwenye timu yake ameitafakari akasema ili nijue nina shida hapo, ngoja nicheze na Yanga siku ya wananchi.
Na
Kwa hiyo mimi nikichukua hiyo kauli na sadiki kwa kuonesha ubora wa Yanga ambao wanao. Kwa hiyo wao wanakuja hivyo. Kwa hiyo it means Hawatakuja kama mechi ya kirafiki kwa sababu ukitumia squad ambayo uitumii mbele alafu utaona kwa hiyo naamini wale wa mabingwa wa CECAFA watakuja vizuri na strong lineup.
Au unakula nyingi. Utaona kipimo unachokitaka. Vizuri.
Alafu na wenyewe Yanga wana strong lineup kwa ajili ya kuboresha timu yao, alafu wanataka ushindi huu unogeshe tamasha.
Wanakuja na strong lineup.
Kwa hiyo kila mtu ana lengo lake. Huyu anataka kupimwa ili apimwe aje na strong lineup, Red Arrows Chisi mbele, ili na huyu anogeshe tamasha lake aje na strong lineup afunge opponent mbele yake, ushindi ule wana Yanga washerekee.
Line up.
Kwa hiyo ni mechi kwa Yanga wanataka matokeo, Red Arrows wanataka kipimo. Yaani tukienda maabara kuna ile tunaita microscope. Yanga ndo microscope kwa timu nyinginezo.
Yeah. Hizi za Kiafrika Afrika hizi.
Yes, ukiingiza timu yako Yanga ukikuangalia wanakwambia una shida hii na hii.
Kitu kichwa.
Na kwa bahati mbaya Watanzania hawajuagi uvumilivu wa mechi yoyote ya hizi timu zao.
Kwa hiyo maana yake hapo
Yaani hawajui tamasha la mwananchi, kocha anajaribu timu wanataka kushinda tu.
Sababu nakumbuka hata ile Zanaco Yanga alipofungwa
Fungwa hapa mnaweza mkaanzia hapa.
Kwamba
maneno maneno kidogo yalianza.
Mengi.